Naam, leo tuko katika makao makuu ya Global Education Link hapa jijini Dar es Salaam tukiwa tunazungumza masuala ya elimu na yale ambayo yanajiri hapa. Siku ya leo tumetembelewa na moja kati ya wanafunzi wa moja kati ya shule ya sekondari hapa jijini Dar es Salaam. Ni nani huyu? Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Sonia.
Sonia nani?
George.
Sonia George. Umekuwa maarufu kwa kipindi hiki. Nini hasa kimekufanya uwe maarufu?
Mimi ni mtu amazing.
Kwa hali gani?
Ah, eh?
Kwa kipi?
Kwa vingi.
Twende sasa.
Naimba. Nasoma. Niko vizuri.
Okay.
Yeah, na pia ni kwa sababu ya mamangu.
Mama yako ni nani hasa?
Mwigizaji nguli wa filamu Tanzania. Almaarufu kama Monalisa.
Hebu tuzungumzie kwanza kwenye upande wa elimu yako. Umesema unasoma kweli kweli?
Yeah, nasoma. Nasoma swa.
Wewe ni mwanafunzi wa shule gani na nini hasa kinakufanya ujione wa pekee katika shule hiyo?
Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Tusiime, kidato cha sita, nachukua eka. Ni mwanafunzi wa pale kuanzia kidato cha kwanza, wamenilea mpaka nimefika hapa form 6. Na kiukweli walimu wake ni wazuri and assurance ya kufaulu ni 100%. Na nafikiri wote wanajua matokeo yangu yaliyopita yalikuwa bomba. Naamini sana walimu wangu na sitaki kuangusha na sijawahi kuangusha. Kwa sababu material wanazokupa ni wewe tu, ni wewe kufeli ni unaamua au kufaulu unaamua mwenyewe. So yeah.
Matokeo yako ya kidato cha nne yalikuwaje?
Sio mazuri sana. Matokeo yangu ya kidato cha nne nilipata 1 ya 10. Na inatakiwa yaani from 1 ya 7 mpaka ya 10.
Hiyo sio nzuri sana.
Unatakiwa upige msuri kweli kweli. Nimeteleza. Inabidi nirudi tena nikae niseme, msubiri nisogee mbele kidogo. Na pia nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika masomo ya lugha Kiswahili kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka ule 2018. Yeah.
Vipi hapa tutegemee ngapi sasa kidato cha sita?
Wanasema aim high.
Okay.
Kwa hiyo nikianza huku chini naweza nikaporomoka kabisa. Bora nianze na ile ile ya kwanza niseme ni aim hapa, hata nikiteremka kidogo niwe kwenye sehemu nzuri.
Safi. Kwa hiyo unataka wani ya ngapi?
Ya 3 hivi, ya 4. Although najua watu wanaosoma uchumi wanasema uchumi inazingua sana. Lakini bora ni aim huko, hata nikiteremka kidogo iwe at least yani.
Vipi shughuli zako za uigizaji, sanaa kwa ujumla na uimbaji pia, hii unafanyaje?
Nafanya nikiwa nipo na muda wa ziada. Kama sipo shule, kama sipo nasoma, kwa hiyo nakuwa nafanya sanaa.
Umewahi kufanya sanaa gani Tanzania ambayo watu wanaweza wakaifuatilia?
Sana sana ni muziki. Niko na channel ya YouTube, nafanya cover za wasanii mbalimbali. Hivyo. Na zamani kipindi nilipokuwa mdogo nilikuwa naigiza igiza, sema sasa hivi sio sana kama zamani.
Kwa nini umeamua kuimba na sio kuigiza kama mama?
Si kila mtu ana njia yake. Hii ndio njia aliyochagua na mimi ndio njia niliyochagua.
Mama hajakupeleka kwenye njia yake.
Hawezi kunilazimisha. Hawezi kunilazimisha, hiyo ni njia yake na mimi na njia yangu.
Okay. Naam, vipi lakini mchango wa Global Education Link leo umefika makao makuu hapa. Nini hasa?
Ni kwa sababu wao ni wafadhili wangu wa ada yangu ya shule kwa kidato hichi cha sita. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana, ni kama wazazi wangu wa pili. Unajua wanasemaga walimu ni wazazi na pia Global ni wazazi wangu. Ya, kwa hiyo wananifadhili, wananishauri. Ya, kama tulikuja hapa na wanafunzi wenzangu kwa ajili ya program mbalimbali za kutushauri kuhusiana na chuo, future na kadhalika.
Find yourself.
Yeah, find yourself.
Now.
Nilijifind, nimejifind. Sasa hivi najua kidogo na mwangaza wa nini nataka. Sio kama mara ya kwanza unasoma tu, yani unasoma tu. Hivyo.
Unadhani kwamba baada ya kujitafuta na umejipata unawaza nini hapo baadaye?
Success. Yeah.
Unataka kusomea nini labda zaidi ya hapo?
So, nataka kusomea biashara sana sana. Lakini mamangu ana insist sana kwamba nisome kitu ambacho kila mtu anasoma. Kwa hiyo nahisi nitaenda kwenye masuala kama aviation management hivi. Yeah.
Safi sana. Unawaambia nini Global Education Link?
Nawashukuru sana na waendelee na kazi wanayofanya, ni kazi nzuri sana wanayofanya.
Basi mimi nikutakie masomo mema na maandalizi mema ya mtihani wako wa kidato cha sita.
Asante.
Naam, ni mwanafunzi wa Tusiime, huyu pia ni mnufaika wa Global Education Link katika mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na ufadhili wa masomo ambao anaopata kupitia Global Education Link. Hii ni GELTV. Mimi ni Daniel Mgoma.
Mama baba mwambie yule wangu naye atange